Mshindi wa taji la urembo la Miss Rwanda mwaka 2022 Divine Nshuti Muheto amefikishwa mahakamani Oktoba 31, 2024 baada ya polisi Rwanda kuthibitisha kumkamata kwa makosa ya kuendesha gari akiwa amelewa na bila kuwa na leseni na kusababisha ajali iliyopelekea kuharibu miundombinu na kisha kukimbia eneo la tukio baada ya ajali, ambapo ofisi ya mwendesha mashtaka nchini humo imeomba mrembo huyo afungwe mwaka mmoja na miezi 8 kwa makosa hayo, sawasawa na takriban miezi 20. Mahakama imeombwa kumhukumu mlimbwende huyo mwaka mmoja na miezi 8 ambapo mgawanyo wake ni miezi 6 kwa kuendesha akiwa amelewa, miezi 2 kwa kuendesha bila leseni na mwaka mmoja kwa kukimbia baada ya kusababisha ajali na kuharibu miundombinu. Na wanasema alikuwa na kiwango cha kilevi hadi point 4 huku kiwango kinachokubaliwa ni kipimo cha point 0.8. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, mrembo huyo ambaye amewakilishwa na mawakili watatu amekiri kosa la kuendesha akiwa amelewa na kukimbia, lakini amesema hakukimbia ili kutoroka bali aliogopa kwa sababu watu wengi walikusanyika na kuhofia kwamba wangemuumiza, na kusema polisi walipofika eneo la tukio alirudi yeye mwenyewe. Mrembo huyo alipata umaarufu aliposhinda shindano la Miss Rwanda mwaka 2022 kabla ya serikali ya nchi hiyo kusitisha shindano hilo baada ya tuhuma za utovu wa maadili dhidi ya waandaaji. Hakimu wa mahakama hiyo baada ya kusikiliza pande zote mbili amesema hukumu itatolewa Novemba 6, 2024 na Miss huyo bado anashikiliwa na polisi na amerejeshwa rumande. Mimi ni Bakari Chijumba.
Musubire inyuma, musubire inyuma, byarangiye. Byarangiye.